Oh, per day.
Ukitoka nyumbani asubuhi kama bwana ya nyumba, inafaa uachie bibi yako pesa ngapi?
Ndio. Maximum ama minimum?
Tuongelee minimum. Tuongelee of course maximum, siwezi mwachia milioni. Wacha tuongelee minimum.
Ile pesa ya kila siku.
Ile pesa ya kila siku, wewe kama bwana kigogo ya nyumba, ukitoka nyumbani ufunge mlango useme nimeenda job, unafaa uwekelee pesa ngapi kwa meza?
Yes. Kila siku.
Wengi wanaekeleanga hapo kwa meza na wanaekelea kitu juu, kikombe ndio isipeperuke.
Yes. Yes.
Bibi yako akiamka after shughuli kwa meza anafaa apate pesa ngapi at least?
Yes. Hata mimi nataka kujua.
Kwani wewe umekukiacha ngapi wewe?
No, hiyo kama kuna kitu inachanganya wanaume ni hiyo. I think kama kuna kitu inachanganya, by the way, hiyo ni tricky sana.
Mbona inawachanganya?
Ni tricky sana by the way.
I think mnafaa muulizane na bibi yako vizuri, na wanaume wote tukubaliane hapa kwa radio kwamba nikitoka minimum, hata tunafaa tuweke maximum pia.
Yes, yes. Minimum. Yes. Yeah, minimum na maximum.
Juu pia hatutaki mwanaume pia aumizwe.
Yes.
Ndio tucheze na hiyo hapo katikati.
Yes, kweli. Leo nimekubaliana na wewe.
Tucheze hapo katikati.
Leo niko na wewe 100 kwa 100.
Aya basi.
I think iishe kabisa hii story.
Leo tukubaliane. Hii story ya oh, mabibi zenu wanakasirika, oh, hakuacha pesa za fundi mgani, oh, sijui nini haikutosha mkate, oh, sijui mtoto fulani alikuwa anataka tujue kuanzia leo, mimi kama mwanaume wa nyumba nahitajika kuacha pesa ngapi at least na ile iko juu.
Ndio. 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 Yaani ya chini kabisa ya kuacha nyumbani ni ngapi na ya juu kabisa kuacha nyumbani ni ngapi?
Yes, na ya juu. Ndio sasa kulingana na maso zako hapo unacheza hapo katikati. Na tusipate mwanaume ameteremka chini ile tutakubaliana hapa.
No, tukikubaliana tumekubaliana, tumefunga.
Na tusipate kielele mwingine pia amepita ile limit ya juu.
Kabisa.
Huyu ndio anaharibu juu bibi yake anaenda kuambia wamama wengine, "Hai, mimi naachanga 10,000."
Kabisa.
So anakasirika.
Tuweke minimum leo na tuweke maximum leo.
Na maximum leo. Bas.
By the way, na mimi wacha kwanza kabisa, mimi nimependa hilo issue.
Tuweke tu.
Wacha kwanza kabisa tusikie kutoka kwa wanawake. Tukubaliane jamani.
Wanawake.
Wanaume na waomba, wachana na simu. Kama unapiga simu sasa hivi Milele FM, kwanza wachana nayo. Nataka tusikie kutoka kwa wanawake.
Yes. Na kabla tusikie kutoka wanawake Mwakideu, wewe mbona hutaki kutoa maoni yako sasa hivi?
Mimi mwenyewe nataka kujua. Mimi imenichanganya.
Oh, wewe hujui?
Mimi mwenyewe nataka nijue kabisa.
Ah, sasa hivi tumalizane na minimum sasa hivi.
Mimi mwenyewe imenichanganya kabisa. Tuongee kuhusu minimum.
Sasa hivi mimi na wewe tumalize minimum. Ndio wakipiga simu tukubaliane maximum.
Okay. Yes. So wewe minimum unaona inatakana iwe ngapi?
Minimum tucheze na mbao.
Ati?
Mbao.
Awe toka kabisa hapa.
Ah?
Wewe kuwa serious, wewe utaoa bwana.
Ni nini sasa?
Kuwa serious. This is a very serious topic by the way.
Tunaongelea minimum.
Hauwezi kuacha shilingi 20 kwani wewe ni mwenda wazimu?
Si imetosha.
Unataka kwani yeye ni Kristo ni aje na muujiza?
Si imetosha mboga. Haya basi tupate chwani, chwani.
Mboga ya nani? Chwani ya nani?
Chwani.
Nayo tuache mchezo jamani.
Baadhi inategemea ni akina nani umeacha kwa hiyo nyumba.
Chwani ya nani?
Kama ni bibi yako peke yake hamjazaa mtoto, chwani zinamtosha.
Inamtosha wapi?
Ai. Ai.
Chwani ni pakiti ya maziwa peke yake. Kuwa serious. Kwani atakunywa maziwa siku nzima?
Kwani ni lazima maziwa?
Atakunywa maziwa siku nzima?
Ni lazima. So bado 100.
Unaona vile watu wanavyoanza kukosana? Hapo ndo watu wanaanza kukosana by the way. Na leo hii nataka tusikosane kabisa.
Ai.
Tusikosane. Manake hapo ndo utaanza kukosana.
Kwani hapa bibi wanataka pesa ngapi kwani? Na ni za kufanya nini?
No, si za chakula. Chakula na shughuli za nyumbani. Chakula na shughuli za nyumbani za kila siku. Na yeye mwenyewe pia na shughuli zake za kibinafsi.
Aya basi minimum so moja. Minimum so moja.
Nataka sauti ya kina mama tuelewane kabisa. Na leo by the way tukimaliza hii kitu, mtu asiwahi. Mtu asiwahi. Milele FM leo.
Kuacha pesa.
Tuanze na wanamama. Tuanze na wamama kwanza.
Tunataka wanadada sisi sahi.
Tunaanza na wamama kwanza.
Wenye kuachiwa.
Yes.
Yes.
Hello. Hello. Hello.
Eti wa uchumi Jogoo.
Edith, karibu.
Yes.
Sasa hii mjadala, wacha niwaambie hivi, kuna ile asubuhi mzee akienda job, ile pesa inafaa wake, inategemea hiyo nyumba kuna shopping ama hakuna shopping.
Ndio.
By the way.
Unajua kuna wanaume wengine wanatustress sana, bwana Mwakideu.
Okay.
Hiyo nyumba hainanga shopping.
Okay.
Asubuhi niende ninunue mafuta ya mbao ya stove, niende ninunue kasukari pota, tumafuta ninunue twa kupima imagine.
Okay.
Kila siku tunafanyanga shopping daily. Sasa akiacha hiyo pesa hata unashindwa utajipanga aje.
Okay.